Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza, nikukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa hii leo tukiangazia kunako viwanjani, hasa hasa katika zile tetesi za usajili ya katika vilabu mbalimbali hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba tukiangazia kunako klabu Young Africans, mchezaji ambaye alishawahi kucheza kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye alikiwasha sana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi na hatimaye kutimkia kunako klabu Young Africans. Sasa ni kwamba taarifa ambazo tumezinyaka kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba mchezaji huyo yani Clatous Chota Chama tayari ameshajiunga na Singida Black Stars. Sasa hii ni baada ya tetesi nyingi zikimhusisha mchezaji huyo ya kwamba kuna uwezekano mkubwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajiwa kuanza, basi huenda tukakosa kumuona Clatous Chota Chama akichezea klabu ya Young Africans na badala yake tukamuona kwenye klabu nyingine mpya nje ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika taarifa ambazo tumezipata ni kwamba klabu ya Singida Black Stars basi wanaweza kumtambulisha muda wote kuanzia sasa mchezaji huyo baada ya dili hilo kutamatika hapo katika mazungumzo ambayo yalihusisha mchezaji huyo, namzungumzia Clatous Chota Chama na klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo hii ina tumaanisha nini? Huenda tukamuona Clatous Chota Chama akistaafu soka akiwa na timu nyingine kabisa tofauti na klabu mbili. Nazungumzia klabu Young Africans pamoja na klabu ya Singida Black Stars. Naweza kusema kwamba miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikifanya biashara vizuri sana bila ya matatizo yote ni pamoja na klabu ya Singida Black Stars pamoja na klabu ya Young Africans. Hasa katika masuala mazima ya kuuziana wachezaji kumekuwa na wakati mzuri hususan katika hizi timu zote mbili, kwa kuwa kile kinachodaiwa kwamba timu hizi zimekuwa na mahusiano mazuri ya kufanya biashara hasa yale ya kuuziana wachezaji. Kwa hiyo mwanafamilia, naendelea kukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza, basi usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe mwanafamilia wa kudumu, na pia utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea.